Na wanaesikiliza ni mashahidi.
Eh.
Nisipoingia robo finali, muitunze hii.
Eh.
Yanga sipoingia robo finali, kundi hili leo kuwepo yuko FAR Rabat, Yanga mwenyewe, National Rally na JS Kabylie. Sawa? Sipoingia mimi robo, wewe njoo chukue 200,000 hapa, mwandishi hapa, tawini hapa. Njoo chukue 200,000.
Kila ahadi yenye kutekelezeka.
Yaani mimi kwanza mimi maisha yangu yote siwekage ahadi ambayo siwezi kutekeleza.
Eh.
Yaani ndo niko hivyo, na siweki ahadi ya kumkufuru labda Mwenyezi Mungu.
Eh.
Na siweki ahadi bila kuipima ahadi hii inaenda sawa na ahadi Mwenyezi Mungu na mimi watu sasa nimepita.
Eh.
Ukiweka neno naziri, amake ni naziri, maana yake lazima utekeleze.
Naziri. Eh.
Usipotekeleza hii siku ya kiyama mpaka kwenye kaburi inakupa adhabu.
Eh.
Mimi naweza kutekeleza. Wale ambao wanaweza kusema kwamba ataleta mavi ndo 40 nile wazilete. Wanaoona kusema kwamba tukapeleke mavi ndo 299 akoge huyu waniletee. Na wewe niliokuahidi 200,000 njoo hapa na mashahidi nakupa mbele ya kamera. Mimi ninachokuambia kitu kimoja. Waarabu nimeshaweka kwenye tayari kwenye 19 bora.
Ndio.
Nimeshaweka sawa sawa. Mimi nakwambia uwanja ule wa Zanzibar.
Eh.
Wa Zanzibar ule. Akitoka Mwarabu pale. Mwarabu kutoka pale.
Eh.
Yaani sijui nikwambieje. Yaani sijui niongee kitu gani ambacho rahisi. Lakini rahisi naona hiyo kukupa wewe 200,000.
200,000 hiyo hiyo.
Umeelewa vizuri? Ndio naona neno rahisi.
Basi mimi nataka tuishi tukalie hapo hapo. Sultani, naomba iclip ukaipini pale Instagram ili mradi tuwe na kumbukumbu nzuri.
Ili watu wasisahau.
Yes.
Waiweke hii hapa. Tena kaiweke vizuri, kaikate hiyo klipu vizuri.
Akaiwe. Eh.
Alafu na mimi mwenyewe nipeni hiyo klipu.
Ndio.
Alafu na mimi mwenyewe naitweet kwangu. Naweka kama ushahidi. Mimi nisipoingia robo finali Yanga Afrika, mimi nampa huyu mwandishi wa habari 200,000 keshi kabisa bila tatizo. Kisu kimoja.
Sultani, naomba nirekodi kwanza nionekane, manake anawezekana akatokea mtu mwingine.
Umeelewa vizuri? Uje uchukue hapa. Uje uchukue hapa.
Young Africans wasipo ingia katika hatua ya robo finali, nimeidiwa 200,000 na mzee wa Kilinge.
Uje uchukue hapa. Yaani bila tatizo.
Sitaki ubabaifu.
Sio, yaani hakuna baba hivyo kwa sababu wale wazee tayari sasa hivi yani wameshajiandaa.
Eh.
Wale wanapigwa uchawi mmoja huo, na kuambia uchawi wa shoga nani wa shoga yule pweza. Yaani uchawi wa shoga pweza. Sijui unaelewa? Wewe umewahi kumuona pweza shoga? Ndio uchawi waliopigwa huyu sasa, Mwarabu huyu sasa, hata juta kuzaliwa. Umeelewa? Nimechukua uchawi wangu, nimeenda bahari Atlantic nikamchukua pweza shoga, nikamleta, nikamchanganya na nduma na ngae, nikaweka pale. Tayari wazee tayari. Wao wanalegea tu kama pweza shoga. Mimi nakwambia. Yaani chukua hiyo.
FAR Rabat wanakufa ngapi kule visiwani Zanzibar?
Kuanzia mbili. Kuanzia mbili.
Eh.
FAR Rabat anakufa kuanzia mbili.
Ndio.
Kuanzia mbili kwenda juu. Sasa kama kaokoka atakungutwa hizo hizo bila, mbili bila. Lakini kuanzia mbili kwenda juu anakungutwa vizuri tu. Chukua haya maneno yangu, itunze klipu na ikate klipu. Anakufa kuanzia mbili FAR Rabat. Yaani pale Guantanamo alipoenda FAR Rabat.
Eh.
Yaani mimi nataka nikwambie kitu kimoja, nataka nimwambie kitu kimoja. Kama unasoma nuni, nuni hapa ipo. Kama unasoma kunuti, kunuti hapa ipo. Kama unasoma tatimanaha na hapa ipo. Kama unasoma sijui kitu gani na hapa ipo. Sasa kuna kitu kimoja ulichosahau wewe Mwarabu. Huyu kasahau tunguli. Kwao kutunguli hawana. Sasa hizo tunguli ndo zinacheza sasa siku hiyo. Mimi nimejiandaa kweli ujue. Nimepeleka mashine huko, sisemi nimezitoa wapi hizo mashine. Mimi nakwambia wallahi billahi. Mimi ukiona kwanza ninatabasamu. Ninatabasamu kupita kiasi.
Unaloga huko?
Yaani naloga huku nacheka. Umeelewa vizuri? Yaani yule anakufa huku na fly. Anapigika vizuri siku hiyo ndani ya nyumba, mimi mwenyewe natimba Zanzibar. Yaani ndani ya nyumba natimba Zanzibar. Na afu watu natimba mule sitaki watu wanione. Natimba vizuri na wazee.
Eh.
Umeelewa vizuri? Ndio masharti hayo. Mimi nishaambiwa kwanza mashindano haya mpaka Yanga ingie robo, mpaka Yanga ingie robo nisilale na mwanamke.
Ah.
Nimeambiwa hivyo. Kwa nini niogope vipi? Mimi Yanga hii, yani Yanga mimi nikisikia Yanga naipenda mpaka moyoni.
Masharti yako umeambiwaje?
Masharti yangu nimeambiwa na wazee wa Kilinge, nisilale na mwanamke mpaka Yanga ingie robo finali.
Kwa hiyo
Mimi hapa silali na mwanamke, sifanyi mapenzi mpaka Yanga ingie robo finali. Mimi hapa
unaiweza hadi?
naiweza toka alivyopanga makundi, ndo hadi hiyo nimewekea. Hilo jambo nimewekea. Yaani Yanga ile makundi tu. Umeelewa vizuri kwamba Yanga yuko na FAR Rabat, yuko na JS Kabylie, yuko na National Rally na yeye mwenyewe. Wazee wa Kilinge kaniita akaniambia sasa mjukuu wetu tunakukabidhi wewe jambo ulifanye, ila sasa wewe ndio unapita unahangaika navyo hivi vitu.
Usilale na mwanamke kufanya tendo la ndoa mpaka Yanga ingie robo. Si unataka ingie Yanga ifike finali au nusu? Nikamwambia sasa mwiko wa kwanza na masharti ya kwanza, wewe usilale na mwanamke hapa mpaka Yanga acheze mechi
Kwa hiyo amalize mechi zote.
zote zote za marudiano, za nyumbani, za ugenini. Umeelewa vizuri? Yaani sijali. Umeelewa vizuri? Sabuni zipo, sijali. Umeelewa vizuri? Lakini ile ngoma mimi nakwambia sishuhudii. Umeelewa? Yaani hiko ndo kitu nilichoambiwa. Mimi nimewambia hiko hiko, naona bwana, na wazee wangu wa Kilinge. Na mimi ninaitii Yanga, nataka ingie robo finali. Mimi ninakwambia siwezi kufanya tendo hilo mpaka nimalize hayo mzunguko.
Wekundu wa Msimbazi Simba wapo katika dimba la Benjamin Mkapa na mpaka hivi sasa hamasa zao zipo vizuri, tunaweza kusema hivyo. Wanazunguka katika maeneo mbalimbali ya hapa Dar es Salaam. Wana mchezo wao tarehe 23 katika uwanja wao wa nyumbani. Wenyewe wanakuambia kwa Mkapa hatoki mtu. Mzee wa Kilinge, una watazamaji wekundu wa Msimbazi Simba ambao wenyewe wanajinasibu kwamba tayari wameshajipata.
Kwanza unapoitaja hiyo timu inabidi niseme astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba mzito. Unaona bana, timu lazima kidogo ni ilani kidogo. Kwanza ninachotaka kukisema kitu kimoja. Mimi siwezi kuipenda ile timu ishinde. Napenda wafungwe. Umeelewa? Ninachoshauri cha kwanza, hawa Petro de Luanda wasiingie vyumbani. Kama mnanisikia nyinyi Petro de Luanda, msiingie vyumbani mkaasha feni au AC. Lingine msilesile vyakula ovyo ovyo. La kwanza, Simba atachapika pale vizuri tu. Yaani hawa wakifanya hivi vitu viwili nilivyosema, Simba anakungutwa pale vizuri tu na Petro de Luanda. Mimi nakwambia hawana timu, Simba hawana timu. Simba yani kama timu ya zamani hapa Kariakoo ilikuwa inaitwa Manyema FC. Umeelewa vizuri?
Wekundu wa Msimbazi Simba hawana timu ya ushindani kiasi.
Hawana. Yaani kile kikundi cha kiuni tu kimekusanyana tu.
Ndio.
Bahati tu, umeelewa vizuri? Bahati tu ambayo leo ipata kuingia katika nafasi ile. Sio kwa wanazindua leo nani? Wanazindua sijui sehemu yao. Umeelewa vizuri? Wanazindua. Sasa mimi nataka nikwambie jambo moja. Hii Simba wao kundi leo kuwepo wanajiona kama mchekea. Lakini katika kundi leo kuwepo wa Madunduka ni kundi ambao wao inabidi wapambane wakazane ndo wanavuka.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Yaani kundi hapa sasa inabidi niwaambie kitu cha kimpira sasa kingine. Kundi walio kuwepo wanajiona kama mchekea. Lakini Madunduka mimi nataka niwaambie jambo moja. Katika sehemu ambayo waliokuwepo Madunduka wanajiona kama wamevuka, wanajiona kama wao watashinda, lakini katika kundi waliokuwepo ni kundi gumu vile vile waliokuwepo wao. Na wakikaa vibaya, mimi nakwambia Petro de Luanda anapiga hapa hapa nyingi. Jumapili anapiga hapa hapa. Na huyo mali sijui hiyo timu ya kina Diarra, wao ndio wanaiona mbovu, wanaona kama atampiga nje ndani. Mimi nakwambia utakuja kuyaona maajabu hapa na kila mtu atabaki anamtukana Mangungu. Mimi nakwambia Simba hawana timu. Simba wana mambo ya ajabu ajabu. Yaani wale wakiacha mambo ya ajabu ajabu yale. Mimi nakwambia Simba anachapika mechi zote. Simba sehemu yake anayejivunia ndio hiyo niliyokuambia. Wasiingie vyumbani. Wakiingia vyumbani wamekufa.
Mzee wa Kilinge, tumalize na hili. Mchome Mapovu inasemekana siku hii ya leo amekamatwa na jeshi la polisi. Kwako wewe kama shabiki wa mpira una kipi cha kuzungumza?
Amekamatwa na jeshi la polisi. Kwanza unaweza kutoa sababu?
Inasemekana hakuna mwenye ushahidi, inasemekana hakuna mwenye ushahidi, inasemekana amekamatwa.
Hakuna mwenye ushahidi. Mimi nataka kitu kimoja. Kuna watu waliongea maneno mengi. Sawa. Kwanza akitokea mwenyewe Mangungu aliongea kumwataki Mchome Mapovu. Sawa? Pili, aliongea yule mchungaji Chizi. Umeelewa? Mchungaji Chizi wa Simba. Umeelewa? Maana mimi namuita mchungaji Chizi kwa sababu kama mchungaji yupo anashiriki shiriki mambo ya mpira, unaelewa vizuri, alafu anazidi kwenda huko anarudi kwenda huko, mimi na muda wa kuhubiri nani waumini wake haujui. Mimi yule namuita Chizi. Sawa? Na wengine walimwataki Mchome Mapovu kumpeleka, yani kusema wamkamate, hatua ichukue mkondo wake. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Na alafu yule ni shabiki, ni mwanachama wa Simba, ni shabiki wa Simba. Umeelewa? Anacholaumu analaumu timu yake, mambo anayofanya hovyo. Ukaenda kumkamata Mchome Mapovu unaenda kumfungulia kesi gani? Kwamba anaiataki Simba au anaitukana Simba au anaikashifu Simba au inakuwaje? Ama yake kama sasa hivi yule kashajipambanua, yeye ni shabiki wa nani? Wa Simba.
Ni mwanachama wa Simba. Ukisema yule sio mwanachama, watu wenye kadi, hakuna mwanachama pale. Wote wale mafresa wote hawana kadi wale. Umeelewa vizuri? Wote hawana kadi wale za Simba. Sawa eh? Mwaka gani Simba ametoa kadi? Mwaka gani unayojua wewe? Sawa? Wale ni mashabiki, wanatoa maoni yao. Sasa kama una mtu anatoa maoni, leo unamkamata, unampeleka kituoni, eti unaenda kumfungulia kesi kwa sababu gani anaitumia brand vibaya au taasisi vibaya. Sasa hata wewe Mangungu anaitumia brand vibaya vile vile, anaitaja sana sisi brand yetu, anaikashifu sana brand yetu. Emediari anaiponda sana brand yetu. Si Simba yule. Umeelewa vizuri? Sasa yeye, hata sisi watu wa Yanga, wapo ambao watu wa Yanga wanailaumu Yanga Afrika. Kwani Magoma hapa hajailaumu Yanga Afrika? Yanga alinichukulia hatua. Magoma alichukulia hatua Yanga, yeye ndio mwenyewe aliwashitaki Yanga. Sijui unaelewa vizuri? Yaani Magoma ndo alishitaki taasisi ya Yanga. Sio kwamba Yanga maneno ya Magoma eti uende mahakamani kwa ajili gani anasema vibaya au kwa ajili gani anasema injinia vibaya. Mimi ndio hiki ninachowaambia watu. Yaani viongozi wa Simba heri wakachukua wale viongozi wa Milembe wale waje nao wakae pale kwenye taasisi ya Simba, wataongoza vizuri.
Shukrani sana Mzee Akili.
Mimi nakwambia hii peleka hivyo hivyo, usianze shukrani hapa. Huwezi kumkamata Chome Mapovu kwa sababu ipi? Unamkamata mtu ambaye ana wadau, anaongea mpira, anakuza, anaongea fakti, anaongea kila jambo. Akisema kwamba Kiki Sawala wamemuona nani ba, akiona Mukwala wamemuona kitambaa cheupe, akiona sijui Pimpi Kamara kaja kwa mkopo, akiona kocha akisema maneno kocha kaja kwa mkopo. Sasa hiyo ionekane kwamba anafichua siri, mnaenda kumkamata, mnampeleka wapi? Sasa mimi ninachokuambia, mimi nakwambia ukweli, Mangungu hajawahi kuwa kiongozi. Hata uliza kule Mangungu si njia kwetu wote kusini, uliza kule kwao kule, uliza, mimi nakwambia, uliza kule kwao kule. Umeelewa vizuri? Mangungu anashangaa tu. Mangungu anashangaa huko anaiongoza Simba. Ukienda kwao anashangaa tu, anaiongozaje Simba huyu?